unapaswa kumheshimu. Haleluya. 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 Mungu naye hivyo anapotaka kwake hataki watoto haramu. Neno haramu manake watoto wasio haramu, tafsiri yake wasiotii. Angalia kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu inaeleza haramu. Anasema kwenda kinyume na kanuni za dini sio haki, sio halali, sio tii. Na ndio maana watoto ambao tulizaliwa nje ya ndoa tuliitwa watoto haramu. Miongoni mwenyewe ni mimi pia hapa. Sio kusema mbona kanisema mmoja wapo ni mimi hapa. Yaani yazee kwangu mimi. Mimi sikuzaliwa kwenye ndoa. Ah, mchungaji, kwani vipi? Ndio kweli. Kwani ukweli unapingika? Si unabaki pale pale tu. Hey. Ha, anajitukana. Anajitukana vipi sasa? Si ndio ukweli? Huwezi kutetea jambo ambalo kwako ni ukweli, ndio huo. Na ndivyo tulivyoitwa, na mimi nilivyoitwa. Ni kweli nimezaliwa, nimekaa kwenye tumbo la mama yangu, nimezaliwa miezi 9, ninaishi, lakini kwa sababu sikwenda kwenye utaratibu, sikutokea kwenye utaratibu wa ndoa, ndio maana nikaitwa haramu, mtoto haramu. Haleluya. Haleluya. Lakini nashukuriwe Mungu aliye hai. Hiyo biashara hiyo ishapita. Ukiingia ndani ya Yesu Kristo, anasamehe kila kitu, anakutengeneza kuwa mtoto halali katika ufalme wa Mungu aliye hai. Na njia mojawapo anayoifanya ni kukupitisha kwenye mapito, kwenye mazingira, ili akufae, akufanye uwe mtoto halali katika ufalme wa Mungu aliye hai. Haijalishi ulizaliwa kwenye kichuguu, haijalishi mimba yako ilitungiwa kama ni kwenye mapango, lakini cha kushukuru unaye Yesu leo katika Kristo Yesu. Cha msingi elewa ni kwamba umeingia katika ufalme wa Mungu aliye hai. Utapita kwenye mazingira hayo ili Mungu akufanye kuwa mtoto halali katika ufalme wa Mungu aliye hai. Haleluya. Mwambie jirani yako, mtu asikutaabishe. Asikutaabishe na ulikozaliwa. Swala la msingi niko ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Na kama nitapita kwenye hayo ambayo Yesu anaruhusu kwenye maisha yako, manake anataka akufanye uwe mtoto halali, uliye safi, unayetii, unayefuata utaratibu ambao Yesu ameuweka kwenye maisha ya kila mwamini. Faida ya pili, kwa hiyo kupita kwenye mazingira haya, kujaribiwa, lazima uelewe, ukipita unafanyika kwa mtoto halali katika ufalme wa Mungu aliye hai. Jambo la pili, faida ya kujaribiwa, Mungu anataka uonyeshe upendo wake kwako. Kumbuka nimesema mwanzo, kusudi la kujaribiwa, Mungu anataka kuona upendo wako uliokuwa nao kwake. Lakini ukipita katika mazingira hayo, Mungu lazima pia naye Aonyeshe upendo wake aliyokuwa nao kwako. Haleluya. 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 Ufunuo sura ya 3 mstari wa 19 sema wote ni wapendao. Wote ni wapendao. 19. Ufunuo 3:19. Anasema hivi, wote ni wapendao mimi ninawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Jambo lolote utakalopita katika mazingira yoyote utakayopita, lazima utauona upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. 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 Hata Ayubu alifika hatua, alipita akalalama akalalama, lakini mwisho wa siku mtu anasema, akamwambia Mungu, nilikuwa nasikia habari zako, nilikuwa na taarifa zako, nilifikiri wewe sio Mungu uliye hai, nilipata habari zako, sasa nimekuona kwenye maisha yangu, nimekuona Mungu ukifanya, na mimi nakusaidia mchana wa leo. Pita ambavyo utaweza kupita, hangaika ambavyo kuhangaika, kaa na huyu Mungu aliye hai, lakini uwe na uhakika katika pito lako, katika mazingira yako, lazima utauona upendo wa Mungu ukidhihirika katika maisha yako. Lazima utauona upendo wa Mungu aliye hai. Wakati unafikiri Mungu amekuacha, wakati unasema Mungu hakupendi tena, hakujali tena, hakuhitaji tena, hakupendi tena, na mimi nakwambia mchana wa leo, usubirie, utauona upendo wa Mungu aliye hai. Hiyo ni ishara ya kwamba anakupenda sana, anakutaka sana, na ndiyo maana anakupitisha mazingira hayo, kwa sababu anataka akuonyeshe upendo wake aliyokuwa nao kwako. Waulize watumishi waliopita kama leo hawasimulii upendo wa Mungu kujua maisha yao. Waulize kila yeyote aliyepita na akapita salama, lazima atakuwa na neno la kueleza upendo wa Mungu juu ya maisha yake. Lakini wakati anapita, yawezekana adui alisema, yawezekana wakuongea walisema, kama aliyozungumza rafiki zake Ayubu aliongea kwamba Mungu hakutaki tena, umetenda dhambi tena. Lakini Ayubu naye akalalama na siku yake akajitabiria kufa, bora nife. Lakini hakuwa anaelewa nyuma yake kuna upendo wa Mungu aliye hai. Mungu akaufunua upendo wake juu ya maisha yake, na Ayubu mwisho wake ukawa ni mwema kuliko mwanzo wake. Haleluya. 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 Faida tatu. Faida tatu. Faida tatu ya kujaribiwa. Faida tatu katika kujaribiwa. Faida ya tatu ni kuimarisha agano lako na Mungu. Agano. Mungu anapokuruhusu katika hali ya mtu au ya mwamini, iwe ni katika wito aliyokuitia, pale unapojaribiwa, kusudi la Mungu au faida ya tatu, anakusudia kuimarisha agano lako na yeye. Mungu anatengeneza mahusiano yako kuboreka, kuboresha. Singaongea kiaya hapa.
Kuboreka si hali ya kuchoka fulani hivi, si ndio? Kuboresha. Mungu anaporuhusu, kumbuka unalo agano na Mungu toka ulipoamini kuwa Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ndiyo siku uliingia kwenye agano na huyu Mungu aliye hai. Sasa kwa taarifa yako, agano lazima liimarishwe. Kila agano lazima liboreshwe. Si kama unaelewa Kiswahili hapo. Tuko sawa eh? Tuko sawa sawa hapo eh? Agano lazima liboreshwe. Sio endelee kuishi kama jana. Jana imepita, mwimbaji akasema kuna leo, na ili agano lako liweze kuimarishwa katika Mungu aliye hai, lazima upite kwenye mazingira hayo. Kusudi la Mungu lazima atengeneze. Haleluya. Yaani anaimarisha agano lako na yeye. Agano lako na Mungu lazima liimarike, lazima liboreshwe. Agano la Mungu linapoboreshwa, ndipo unaanza kupokea zile ahadi za Mungu alizoweka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kuna mambo mengine huwezi kupokea kutoka kwa Mungu kama agano lako na Mungu halijaboreshwa. Halo, tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Hata kwenye ndoa, hata kwenye ndoa, ili ndoa iimarike sawa sawa, lazima ipite mahali. Watu hawataki kusikia habari hiyo. Ili ndoa iwe sawa sawa, iwe mguu pande kushoto kulia, iwe sawa sawa, lazima hiyo ndoa ili agano lenyewe liimarike sawa sawa. Yaani mkiangaliana, unamwangalia switi pembeni, unaona mko sawa sawa. Lazima muwe mmepita mahali, mmepita mahali, mmepita mahali, mmepita mahali, na ukiangalia mko sawa sawa. Haleluya, haleluya. Usije ukaona wanandoa leo wanapendana sana, ukasema hawa nao eti wanapendana sana. Uliza walipita wapi? So unaongea tu. Uliza walipita wapi? Kizazi cha leo upande chakula hamna, naenda kwetu. Chakula hamna, naenda kwenu kufanya nini? Wewe uliolewa wewe? Au macho uliangalia kumchuzi? Kama ulithibitisha kwa wachungaji ndio mwenyewe, ndo mwenyewe, ndo mwenyewe huyu, sawa. Lazima uelewe hilo agano lazima liimarishwe sawa sawa. Lazima likae sawa sawa. Maana hiyo ni agano umeingia na mwenzako, ni agano la ndoa sawa sawa hiyo. Ili liimarishwe muwe sawa sawa, lazima kuna mahali mpite mahali ili mthibitishe agano lenu kwamba liko sawa sawa au la. Hata mimi tumepita na mke wangu yule pale yule. Tarehe 19 mwezi wa 10 2021 tunamaliza miaka 20 ya ndoa. Tulipita. Wakati mwingine naambia naenda nyumbani, wapi? Naenda wapi? Haleluya. Nikamwambia Bwana hapo umefika. Hapa Bwana umefika. Tusaidiane tu kuwa sawa sawa mimi na wewe. Haleluya. Amenisaidia sana kweli, nikwambia amenisaidia sana mke wangu. Sana. Sana. Haleluya.
Yaani naongea kutoka na moyo wangu, amenisaidia sana sana, kanisaidia sana sana. Hivi wewe kwa akili yako hivi mpaka yaani ndani yangu kuna wazo kweli la kuachana kweli? Yaani kwenye kichwa changu lipo hilo wazo. Linatoka wapi? Ila umu. Yaani kuna wengine mpaka nimetumia na message, yaani mimi leo hii bwana nikitoka kanisani mimi naenda kwetu. Hello. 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 Hakuna ndoa ya mwendo kasi. Lazima mpande daladala. Tena inashuka kila kituo na inapakia abiria. Mungu tusaidie. Haleluya. Haleluya. Naongea na mtu mchana wa leo, yawezekana ndoa yako unaiona ina mazingira hayaeleweki, na mimi nakusaidia mchana wa leo, usiondoke hapo. Kaa, madamu umeokoka, unampenda Yesu, kaa hapo, usiondoke, kaa na yeye. Huyu ndiye uliyeingia naye kwenye agano, huna mwingine wa agano. Unakokutafuta utaharibikiwa na mbinguni hautoingia. Haleluya. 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 Mchungaji wewe hujui tu. Ndio najua. Wewe hujui tu baba. Hali niliyokuwa nayo. Lazima agano lako liimarishe sawa sawa na Mungu anapotaka kuliimarisha agano lake na watu wake, ili mahusiano yako yawe sawa sawa na huyu Mungu aliye hai, lazima atakupitisha katika mazingira hayo ili mahusiano yako na huyu Mungu aliye hai yakae sawa sawa. Kama unafikiri kutania, Mungu anamwambia Ibrahimu baada ya kumtoa Isaka, liangalia agano lake na Mungu lilikuwa sawa sawa, lilikuwa sawa sawa. Mwangalia Ayubu baada ya kupita katika hayo, lakini liangalia agano lake na Mungu aliye hai lilikuwa sawa sawa. Hakuna yoyote katika kumtumikia Mungu, umeitwa na Mungu umtumikie Mungu aliye hai. Lazima ujue kwamba agano lako na Mungu lazima liboreshwe, lazima likamilishwe katika magumu, katika mapito unayopita, maana Mungu anaimarisha, anakamilisha agano lako na yeye. Jambo la nne, jambo la nne, faida ya kujaribiwa. Jambo la nne, kukutendea mema. Kukutendea mema. Tunamwona Yusufu pamoja na minyororo ya chuma, pamoja na kufungiwa huko. Nilizungumza Jumapili iliyopita hapa, nikasema Yusufu, Potifa hakuwa na mpango wa Yusufu atoke gerezani. Nikaongea hapa nikasema ndio maana kesi ya Yusufu ilipelekwa kwa wafungwa wa mfalme. Yusufu hakupelekwa kwenye gereza la wabakaji wa kawaida, alipelekwa sehemu maalum, eneo la wafungwa wa mfalme. Alijua kwamba huko Yusufu hakuna atakayemtoa, hakuna atakayeonga na kumtoa. Maana nikipeleka huku wataonga, watamtoa. Watatoa, watakata rufaa, watamtoa, watamdhamini. Cha kufanya hapa, nampeleka huku. Haleluya, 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 haleluya. Lakini hakujua kwamba amempeleka kwenye kufungwa wa mfalme Farao, akashindwa kuelewa yuko mfalme wa wafalme, Bwana